Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, kuna jambo moja ambalo nataka nilitolee ufafanuzi hapa. Kuna chombo cha habari kimoja huko nyuma, mtakumbuka bunge lililopita, kwa maana ya mkutano uliopita wa mwezi Februari, kuna chombo cha habari kiliandika habari fulani hivi kwamba bunge limefanya maamuzi juu ya jambo fulani, lakini bunge lilikuwa halijafanya maamuzi hayo na likaleta taharuki huko nje. Nikalionya hilo gazeti na kwamba nikawaomba waandishi wa habari sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano wanapohitaji taarifa za ziada. Sasa kuna chombo kingine nacho kimeamua kufanya jambo ambalo na lenyewe sio utaratibu. Sasa tuko katika hicho hicho kipindi ambacho watu wasituvute sana alafu wakaanza kuitwa hapa, maana mamlaka hayo tunayo. Vyombo vya habari sisi tumewapa ushirikiano na tutaendelea kuwapa ushirikiano. Taarifa zote mnazozitaka mtazipata, msiandike taarifa za upotoshaji. Chombo hiki cha habari kinaitwa Dar Mpya Blog. Sasa sijui ni cha nani, lakini Dar Mpya Blog. Dar Mpya Blog siku ya tarehe 5 Aprili 2022, waheshimiwa wabunge mtakumbuka tulikuwa na semina ya wabunge wote kuhusu taarifa ya wataalamu ambao walienda kufanya utafiti kule kuhusu kuchafuka kwa mto Mara. Sasa pale kuna mambo mawili. Hiki chombo cha habari hiyo siku kwanza kilisema hivi: wajumbe wa kamati ya bunge ya viwanda, biashara na mazingira wamemtuhumu waziri wa mazingira Mheshimiwa Selemani Jafo kuidharau kamati hiyo. Kitendo cha Jafo kutohudhuria vikao vya kamati hiyo kimetafsiriwa kama dharau kwa kamati hiyo. Alafu wanaweka maneno ya kufungua semi, wanasema vikao vya kamati anatuma tu wasaidizi, hii sio sawa. Wanaweka kufunga semi. Halafu hawasemi haya maneno nani alisema. Siku hii hakukuwa na kikao cha kamati ya viwanda, biashara na uwekezaji. Sasa huyu mwandishi ama hiki chombo cha habari kinaposema kamati imesema maneno fulani kuhusu waziri Jafo, imesemea wapi? Na katika mazingira ya kawaida vikao vya kamati huwa ni siri. Yeye amepata wapi hizo taarifa? Na pamoja na kuwa ni siri, hiyo siku kamati haikukaa kikao. Na hata vikao ambavyo kamati hii imekaa haijawahi kumjadili Mheshimiwa Jafo kama waziri ambaye anaidharau kamati. Sasa waandishi wa habari ni waombe sana, hasa wale ambao mnakuja hapa bungeni na mna nafasi ya kuzungumza na wabunge, habari kama hizi hazileti picha nzuri. Dar Mpya Blog, Dar Mpya Blog ni waonye mfuate utaratibu. Kwa hiyo hili jambo halikubaliki na lisirudie tena. Na hii Dar Blog siku hiyo hiyo ikaandika tena kwamba, ikaandika kwanza hapa imeweka picha ya Mheshimiwa Jafo na mwenyekiti wa hii kamati. Kwa hiyo wamewaonea na wamemdhalilisha kimsingi Mheshimiwa Jafo kana kwamba hatii vile kamati inavyomwagiza na mambo kama hayo, jambo ambalo si zuri. Unawagombanisha, lakini pia unawagombanisha waheshimiwa wajumbe wa kamati hii kana kwamba walikuwa wanamjadili waziri mahali fulani. Mawaziri hawa ni watu wema sana na wanatii wanapopewa wito na bunge wa kwenda kwenye kamati. Hakuna waziri aliyeidharau kamati alafu kamati ikalalamika na sisi tusichukue hatua. Haya, jambo la pili, wakaandika kikao cha wabunge wa CCM Party Caucus kilichoketi mchana huu kimeazimia kwamba ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza uchafuzi wa mto Mara isitumike wala kuchapishwa kokote baada ya kuonekana imejaa upotoshaji, huku azimio lingine ni kutaka kuundwa kwa tume huru ya uchunguzi. Mambo haya yalijadiliwa kwenye semina ya wabunge wote. Yeye Dar Mpya Blog anasema kwenye Party Caucus kuna maazimio. Yeye anaweza kutueleza hayo maazimio ya Party Caucus? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, humu ndani upo uwezekano, kwa sababu wabunge ndo sisi sisi. Wewe mbunge una jambo lako, unaenda kutumia chombo cha habari fulani, pengine hiyo nayo ni uwezekano kwamba unampa taarifa ili atoe taarifa.
Lakini taarifa yoyote inayohusu wabunge, inayohusu bunge, ofisi za bunge ziko wazi kwa ushirikiano. Niombe tena vyombo vya habari na waandishi wa habari kutumia taaluma zenu, weledi wenu vizuri. Msipotoshe habari. Msipotoshe habari. Na mimi nimefurahi kwamba vyombo vya habari vingine ambavyo nazo hapa taarifa zao waliandika kuhusu hii semina, lakini walieleza kwamba wabunge, wala hawakusema bunge ama nani, wabunge hawajaridhika, na wanao uwezo wa kuwataja hao wabunge ambao hawajaridhika, na huo ndio uandishi wa taarifa, kwa sababu wabunge wamechangia, lazima useme walichochangia ni nini, lakini usipotoshe kwamba pengine bunge liliamua jambo fulani wakati waliozungumza ni wabunge. Hapana. Kwa hiyo niwaonye hawa Dar Mpya Blog kufuata utaratibu na wasifanye mambo kama haya. Na mimi niwaombe viongozi wanaoongoza huko vyombo vya habari wajitahidi kuonyana wao wenyewe, wasiingie kwenye migogoro na bunge, kwa sababu sisi tumefungua milango kwa ajili ya ushirikiano na tutumie njia hizo kupata taarifa rasmi.